Wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe. Na kushangaa moyo umeleta kisilani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe. Na kushangaa wewe.
Karibu mpenzi msikilizaji wa kipindi cha Pro Life, kipindi ambacho kinatetea uhai wa mwanadamu. Nikukaribishe kwa namna ya pekee katika kipindi hiki, ikiwa kinakujia kila Jumanne ifikapo saa 9 kamili, basi unakuwa unajumuika nasi katika kipindi hiki cha Pro Life. Studio utakuwa nami Judith Francis, studio namba 2 utakuwa na Mr. Emil Hagamu, Sylvester Mahiri, Grace Shayo Morrison sambamba na Halima Waziri. Basi kwa namna ya pekee tuweze kujumuika kwa pamoja tuweze kutetea kipindi hiki cha uhai. Baadaye nitakuja kuruhusu upande wa simu, utaweza kupiga simu na kuchangia mawazo sana. Kama unaweza kuuliza maswali, basi nitakukaribisha kwenye ulingo wa kutuma message simu, wa kupiga simu, lakini bado nitakukaribisha kwenye upande wa ujumbe mfupi na namba yetu basi utakayoweza kutumia ni ya Tigo ambao ni ya Voda ambao ni 0754 97 93 55. Endelea tufuatilie kipindi hiki cha Pro Life ambacho kwa leo ni mada ambayo inasema mafunzo ya uzazi wa mpango kwa redio, njia ya ute au Brings Ovulation Method. Ni hiyo ni mada ambayo ndio endelevu kwa siku ya leo. Basi nikukaribishe kwenye ulingo wa kipindi hiki cha Pro Life. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari za mwezi sasa toka tujaonana.
Njema kabisa.
Njema.
Niwakaribishe kwenye kipindi hiki cha Pro Life.
Asante sana. Tunataka kujua habari ya safari yako.
Safari yangu ni njema, tumshukuru Mungu, na tumefanya ziara vizuri na tumerudi vizuri, na vile vile kuna ujumbe ambao nimeupata, salamu kutoka kwako Mr. Emili.
Au nikuja kwangu?
Imekuja kwako, yani salamu kutoka kwenye kipindi cha Pro Life.
Au nashukuru sana sasa. Asante. Basi tunashukuru kwa safari yako na kwa ujumbe huu ambao umetuletea. Basi tunaendelea na kipindi chetu, na mada ambayo tunayo ni ile kupanga uzazi kwa njia ya maumbile, lakini tunazungumza kuhusu miandamo mbalimbali. Juma lililopita tumeongea kuhusu miandamo mbalimbali. Leo tunazungumza kuhusu mwandamo mmoja tu, mwandamo wa wastani, tukileta kwenu maelezo ya kina kuhusu mwandamo wa wastani. Lakini kama ilivyo kawaida yetu, tunaanza kwa kusalimiana, halafu basi tunakiwa kipindi hiki Mwenyezi Mungu aweze kukibariki. Na kama kawaida yetu, basi mimi naanza kusalimu na nani taanza sala? Ndugu Mahiri.
Ndio.
Ndugu Mahiri.
Asante.
Basi mimi wacha niwasalimie ni tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mwana kondoo ameshinda.
Tumfuate.
Asante sana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya zawadi ya uhai uliotupa na pia nafasi hii ya kuweza kusikika kwa watu wote katika kutetea uhai huo. Nashukuru kwa zawadi kubwa ya Redio Maria na pia kwa wasikilizaji wetu wote. Tunashukuru kwa Roho ambaye anaongoza kipindi hiki. Tunaomba huyu Roho aguse mioyo ya wasikilizaji wote ili waweze kuwa na roho hiyo ya kuulinda, kutetea na kudumisha uhai. Utuponye, utubariki, utuongoze na utujalie kuwa imara na thabiti katika kuelewa hekima yako ya kuwa uhai ni zawadi yako na uhai ni mali yako peke yako. Katika hayo yote uhimidiwe katika kipindi hiki na jina lako litukuzwe, ili ufalme wako uenee katika kuleta uhai na uzima kwa mioyo ya wasikilizaji wetu, na wao waweze pia kueneza ujumbe kwa wengine ili nao wapate uzima tele. Ni kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amen.
Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen. Asante sana kwa sala hiyo. Basi kama nilivyosema juma lililopita, tuliongea miandamo, tuliangalia maana ya mwandamo, tukaangalia aina za miandamo, na basi kwa kifupi tulisema kwamba mwandamo ni muda kutoka siku ya kwanza ya hedhi mpaka siku ya kwanza ya hedhi inayofuata. Katika mwandamo mmoja kuna mabadiliko mbalimbali kama vile damu, ukavu, ute wa kuteleza na kadhalika. Tulisema pia kwamba kuna aina mbalimbali za miandamo kama mwandamo wa wastani, mwandamo mfupi, mwandamo mrefu na miandamo mingine isiyokuwa na utaratibu au inayobadilika badilika. Na tulidokeza pia kwamba hakuna sababu ya kurekebisha hedhi mwandamo, kwa sababu mabadiliko ya miandamo ni maumbile ya Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu. Basi hakuna sababu ya kutumia madawa kwa ajili ya kurekebisha. Kutumia madawa ni kama vile unamsahihisha Mwenyezi Mungu. Leo tunajikita katika mwandamo wa wastani. Basi wapendwa, tunapoanza mwandamo huu wa wastani, kwanza tutaleta maelezo mafupi, kisha nitawaelekezeni kuchora. Ndugu Mahiri, hebu tuambie mwandamo wa wastani maana yake nini?
Naam. Okay, ni kwamba mwandamo wa wastani ni kati ya aina ya miandamo ambayo ni maumbile ya wamama, kama ambavyo tumesema mwandamo mfupi, wastani, mrefu na mwingine uliokosa utaratibu. Sasa mwandamo wa wastani ni ule ambao unakuwa kati ya siku 25 hadi siku 34. Yaani huyu mama toka siku ile ya kwanza ya hedhi hadi aione hedhi nyingine, maana yake ni kwamba hapo katikati kumekuwa na siku kuanzia kati ya 25 au 26 au 30 mpaka hadi 34. Na katikati hapo baada ya damu ya hedhi kuna mabadiliko mengine mengi ambayo mama ameyaona, na ndiyo hayo mabadiliko ambayo tuliwaambia wamama waweze kuendelea kujiangalia na kujichunguza na kuyaandika, ili baadaye tuyatolee ufafanuzi kwamba mabadiliko hayo ni yana maana gani katika mwandamo huo mmoja, na baadaye tuweze kuelekeza kanuni jinsi gani ya kuweza kutumia mabadiliko hayo katika hitaji lao, aidha la kupumzika kuzaa au la kuweza kupata mtoto.
Naam, huo ni mwandamo wa wastani. Kama nimekuelewa vizuri, unawaambia wasikilizaji kwamba wanawake walio katika kundi hili tunaloliita mwandamo wa wastani, maana yake anaweza kupata mwanamke anaweza kupata damu ya mwezi kila siku 25 au kila baada ya siku 25 au 26 au
Naam. Mwandamo wa wastani kila baada ya siku 25 au 26 au 27 au 28 au 29 au 30 au 31 au 32 au 34.
8.
Ndio.
Basi akina mama mnatusikia, msione shida kwamba mimi niko kundi la 25 ukasema mwandamo wangu tofauti.
Ndio.
Hapana, bado wote nyinyi mpaka 34 mko kwenye kundi moja
Kwa kundi moja, yeah. Na inaweza kuwa inapungua kidogo au inaongezeka kidogo.
kwa mwanamke mmoja, sio
Inaweza kwa huyo huyo mwanamke mmoja, lakini bado amebaki katikati hapa.
kundi hilo hilo.
Kundi hilo hilo. Maana yake ni kwamba huu mwandamo uliotangulia labda ulikuwa siku 28, ule mwingine unaofuata ukawa siku 29, ule mwingine unaofuata ukawa siku 27, ule mwingine ukawa siku 30, lakini unacheza katikati ya siku hizo 25 hadi 34.
Naam.
Hauvuki, hautoki nje wala hauvuki zaidi.
Naam.
Nashukuru sana. Hawa ni wanawake walio katika kundi la mwandamo wa wastani.
Wastani.
Nilisoma kitabu kimoja cha Marekani, waliandika wa Couple to Couple League.
Ndio. Ndio.
Wanasema walisema kwamba kwa bahati njema Mwenyezi Mungu amewaweka wanawake wengi wengi zaidi, yani ukilinganisha miandamo hii mfupi, wastani na mrefu, anasema wanawake wengi wako kwenye kundi hili la mwandamo wa wastani.
Ndio, ni kweli.
Bila shaka wanasema kweli. Haya, sasa ninataka ni waelekeze sasa kuchora. Grace.
Mimi samahani mwenyekiti, labda ningeomba tu kwa ajili ya kutukumbushia mwandamo mfupi ni upi, ili watu waweze kwenda na sisi.
Naam.
Mfupi ni wa siku ngapi na ule wa mrefu wa siku ngapi, ili watu watakapoanza kuchora wajue wanaenda namna gani.
Mrefu. Basi hebu leo sisi tunaongea tu mwandamo wa wastani.
Ndio,
Sasa unasema ili tuwasaidie hao kwamba waweze kutofautisha tunaposema mfupi manake nini na mrefu manake nini. Kama tulifanya wiki iliyopita, lakini kwa faida yao basi hebu eleze mwandamo mfupi una siku ngapi na mwandamo mrefu una siku ngapi? Karibu.
naomba tu Mairi aendelee.
Sawa, lakini mimi sina mwandamo.
Ngoja. Tunataka Grace leo ueleze hili kwa sababu sisi wengine tunajua kama unasikia sauti zetu hizi. Tunataka leo ueleze mwandamo mfupi una siku ngapi, mwandamo mrefu una siku ngapi? Itatusaidia sana. Karibu.
Ndio.
Asante. Mwandamo mfupi una siku 18 hadi 24. Huo ndio mwandamo mfupi, ambapo
Mfupi
Mwandamo mrefu.
mwandamo mrefu una siku 35 na kuendelea mpaka 1000.
1000.
Oh, zote hizo.
Ndio.
Ndio.
So mtu anasema no, mbona mimi sipati hedhi mwaka mzima?
Ndio.
Basi huo ndio mwandamo mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo na tabia yake ni ile kama tulivyoongea na Mahiri hapa kwamba tunaposema siku 18 mpaka 24, maana yake ni kwamba tu kuna siku 18, wengine 19, wengine hivyo hivyo, yani wanacheza katikati hapo. Mwanamke yote ambaye yuko kati ya anapata mwandamo kati ya siku 18 na siku 24, basi hao wote kwenye kundi moja la mwandamo mfupi. Na wale wanaopata hedhi kutoka siku 35 na kuendelea, inaogopa kusema siku 1000 nyingi mno, basi inawezekana, lakini basi
Ndio. Inawezekana. Lakini kuna wengine wanapata baada ya miezi mitatu, hata baada ya miezi miwili, mitatu wapo.
miezi mitatu hata nimesikia mtu alinipigia simu mtele mwanafunzi ananiambia mimi sipata hedhi miaka miezi mitatu na kwa ni mimi ni mgonjwa. Hii nimesikia sikia ndio.
Hapana.
Basi huu ni mwandamo mrefu. Basi ninashukuru kwa kunadhani basi wapendwa mnaotusikia mnatusikiliza mmeweza kupata vizuri maana ya mwandamo na aina mbalimbali za miandamo. Sasa leo najua ni mna jedwali lile ambalo nilisema mchore siku ile. Sasa leo nataka kurahisisha. Nilipokuwa mahali kuna mtu alinipigia simu kwamba Mustagamu, jedwali lilikuwa gumu kweli kulielewa. Umesema tuchore wima alafu kushuka. Leo nataka kurahisisha. Leo choreni mistari ya wima. Kushoto chora wima kutoka juu ya daftari yako au karatasi yako mpaka chini. Kwanza pale juu andika mwandamo wa wastani. Andika mwandamo wa wastani. Chini yake andika mchoro A. So, tuna michoro mitatu kama mfano. Tuna michoro mitatu kama mfano. Halafu unapochora, ukishachora mstari wako wa wima mpaka pale chini, andika namba kwa wima, kwa wima. Pale juu andika 1, alafu endelee chini 1 2 3 4 5 6 7 8 9 mpaka 30. Ifuatane kwa wima. Najua wengi hapo mmekwenda shule, basi mnajua tulichora mistari kule shule za msingi, kunyosha mistari Kunyosha mistari. Msiende, maana msiponyosha mistari itakuwa hatari leo. Tayari. Okay. Ameanza 1 pale juu mpaka 30 kule chini. Halafu baada ya hapo chote mstari mwingine wa wima. Nadhani tayari Nataka tukutofautishe, tuonyeshe kwamba una maana sana, lakini wala kutofautisha. Kama umeshachora sasa, pale juu chora mstari wa kulala, yani uende kuelekea kulia kwako.
mwishoni, mpaka mwishoni mwa karatasi, kama mpaka mwishoni mwa karatasi unachora, unaunganika na ule uliochora juu pale kwenye kona pale unaunganika, basi chini yake ni 1, 2, 3 na kuendelea mpaka 30. Baada ya hapo namkaribisha Grace akwambie unaandika nini. Unaandika nini? 1, andika nini? 2, andika nini? 3, andika nini na kuendelea. Sawa Grace?
Ndio.
Haya, waambie sasa.
Asante. Pale kwenye namba 1 kabisa andika kulia kwako, andika damu, yani damu ya hedhi, unaandika damu.
Kulia kwake sasa, hadi kulia kwake.
Namba 2 unaandika damu. Namba 3 unaandika damu. Namba 4 unaandika damu. Namba 5 unaandika ukavu. Namba 6 ukavu. Namba 7 ukavu. Namba 8 ukavu. Namba 9 ukavu. Namba 10 ukavu. Namba 11 ukavu. Namba 12 andika ute mzito. Namba 13 ute mzito. Namba 14 ute unaovutika na kuteleza.
Kwa wale ambao walitusikia pale mwanzoni wakati tunasema kuhusu ya alama hizi, tulisema baada ya kuandika neno damu unaweza kuandika herufi gani?
D.
D kwa ajili ya damu.
Ndio.
Na aliposema ukavu, tumia alama, unaweza kutumia alama K katika maana ya kavu.
Okay.
Na pale kwenye ute alisema ute mzito, tumesema alama gani kwa ute?
O.
U katika maana ya ute. Kwa hiyo tumefikia siku ya 14 kwa kwenda chini, ambapo tumeandika ute unaovutika na kuteleza. Tuendelee.
Namba 15
Ningeshauri pale chora mstari.
ndio
Ukishafika 14 chora mstari wa kulala kuelekea tena kule mwishoni.
kuelekea kulia.
Kuelekea kulia.
Alafu 15 andika ute unaovutika na kuteleza.
Yaani hiyo 15 hiyo chini ya mstari huo sasa uliochora.
Hiyo chini ya mstari. Alafu andika pale kamstari kadeshi, andika kilele. Namba 16 andika ute mzito, weka moja pembeni yake. Namba 17 andika ute mzito, alafu weka 2, namba 2. Alafu namba 18 weka ukavu, andika namba 3. Namba 19 andika ukavu.
Ngoja kabla 19, kabla 19. Kwa nini pale?
Afunge. Chora mstari tena. Chora mstari kuelekea kulia. Alafu namba 19 andika ukavu. Namba 20 andika ukavu. Namba 21 ukavu. Namba 22 ukavu. Namba 23 andika ute mzito. Namba 24 ute mzito. Namba 25 ukavu. Namba 26 ukavu. Namba 27 ukavu. Namba 28 ukavu. Namba 29 ukavu. Alafu chora mstari mwingine kuelekea kulia kwako. Alafu namba 30 andika damu.
Naam.
Alafu funga, chora tena mstari mwingine wa kufunga swali lako.
Kama umefanya hivyo utagundua kwamba una vibox, tuite vibox vile.
Ndio.
Ndio.
Una vibox vitatu,
Tatu.
4.
vinne. Okay, sasa vitatu, okay.
4.
Vitatu vya muhimu. Una vibox basi tuseme vinne, okay. Kibox cha kwanza kinaanza siku ya kwanza mpaka siku ya 14.
Ndio.
Kibox cha pili kinaanza siku ya 15 kwenda siku ya 18. Kibox cha tatu kinaanza siku ya 19 kwenda mpaka 29. Baada ya pale inaanza tena damu. Sasa wakati Grace anasoma alikuwa anasema ute mzito 1, ute mzito 2, ute mzito 3. Nataka sasa nimkaribishe Mahiri Atueleze maana viboksi vile vinaashiria nini. Kiboksi cha kwanza nimesema kiboksi cha kwanza kiko kati ya siku 1 na mpaka 14.
14.
Kiboksi cha pili ni kati ya siku 15 kwenda siku 18, na kiboksi cha tatu kati ya 19 kwenda siku ya 29. Viboksi vile vina maana gani? Sasa karibu Mahiri.
Asante. Ni wakumbusha wasikilizaji kwamba tulisema hivi, mwandamo ni siku ya kwanza ya hedhi hadi kipindi toka siku ya kwanza ya hedhi hadi siku ya kwanza ya hedhi inayofuata. Sasa hapa siku ya kwanza ya hedhi ni siku ile ya kwanza imeandikwa 1, na siku ya mwisho yani ya mwandamo unaofuata ni siku ile ya imeandikwa 30. Kwa hiyo kwa hapa ni kwamba 30 hiyo ndiyo mwanzo wa mwandamo na tayari mama ametambua mwisho wa mwandamo. Kwa hiyo kwa hali hiyo basi ni kwamba mwandamo huu wa huyu mama ulikuwa siku 29. Na kwa siku 29 tulisema hivi, mwandamo mmoja tunaweza kuugawa katika sehemu tatu. Na viboksi hivi vinaashiria sehemu tatu hizo ambazo tuzimezigawa. Sehemu ya kwanza hii ambayo inaanza siku ya kwanza mpaka siku ya 14 ndiyo sehemu ile ya kwanza ya siku za mapema, ambazo siku hizi za mapema tulisema zingine zina uzazi na zingine hazina uzazi. Yaani siku za mapema kuanzia siku ya kwanza ya hedhi hadi siku moja kabla ya kilele. Kwa hiyo unaweza ukaangalia pale siku ya 14 na siku ya 15. Siku ya 15 umeandikwa kilele. Na kilele tulisema ni siku gani? Kilele tulisema ni siku ya mwisho ya mama huyu kujisikia utelezi katika mwandamo huo. Kwa hiyo siku ile ya 15 ndio siku ya mwisho. Ameanza kuona ute siku ya 12, ukaendelea kunyumbuka, na siku ya 14 ukawa unanyumbuka zaidi, na siku ya 15 ukawa unanyumbuka kama vile vile siku ya 14, lakini siku ya 16 hakusikia chochote. Kwa maana hiyo basi siku ya 15 ndiyo kilele. Kwa hiyo siku za mapema zimeishia pale siku ya 14, yani siku moja kabla ya kilele. Sehemu ya pili ya mwandamo ni kilele na siku tatu baadaye. Kwa hiyo hapa unaweza ukaona siku ya 15 ambayo ni kilele, na pale siku ya kwanza, ya pili na ya tatu ambayo ukavu. Kwa hiyo maana yake siku hizi, siku ya kilele na siku tatu baadaye zote zina uzazi. Na tulisema katika kipindi kilichokuwa kimetangulia wiki iliyopita kwamba zina uzazi kwa nini? Kwa sababu kijiyai ndipo huchopoka hapo siku ya kilele kwa asilimia nyingi, lakini kinaweza kuchelewa kwa masaa 48. Kwa hiyo kwa maana hiyo kinapochopoka kinaishi masaa 24 tu. Kwa hiyo ikiwa kimechelewa masaa 28, maana yake hata siku ya 17 kinaweza kuwa ndio kimechopoka na kinaweza kuwa bado hai siku ya 18. Lakini uwezekano wa kijiyai kuwa hai siku ya 4 baada ya kilele haupo. Kwa hiyo basi sehemu ya tatu ya mwandamo sasa ndio ile inaanza ile siku ya 19 mpaka 29, na hizo siku tunaziita siku za baadaye. Kwa hiyo na hizo siku tulisema hivi, uwezekano wa uzazi kuwepo haupo kabisa, kwa sababu tayari kijiyai kimekwisha kufa na mlango wa tumbo la uzazi hautengenezi ute tena. Kwa hiyo hivi viboksi vitatu vinaashiria sehemu za mwandamo ambazo zitatusaidia hapo baadaye tutakapokuwa tukieleza sasa matumizi ya huu mwandamo kulingana na mahitaji ya kupata mtoto au kuahirisha kuzaa, yatatusaidia sana kuelewa. Kwa hayo machache, nafikiri sasa wasikilizaji wetu wanaanza kuelewa maana ya mwandamo wa wastani na siku hizo. Nirudie kwa kusema wasikae sasa huu mwandamo wakaukariri kama ulivyo, kwa sababu kila mama anapaswa kujua mwandamo wake.
Kama ulivyo.
Huu ni mfano tu wa mwandamo wa wastani ambao ni wa siku 29, lakini kunaweza kukawepo na mama ambaye ana siku 28, 27 au 26, na mwingine hata akawa na 30 na 34. Unaona?
Naam,
Lakini sasa inabidi aandike yeye, lakini atambue siku hii ni kielelezo cha kujua tu kwamba siku za mapema zinaishia wapi, ni siku moja kabla ya kilele.
naam. Naam.
Kilele unaongeza siku 3 zingine, na baada ya hapo unapata siku za baadaye.
Naam.
Baadaye ndio atajua kutumia kanuni.
Sasa kabisa. Kwa kama nilivyosema kwamba mwandamo huu ambao tumeutaja hapa ni mfano.
Asante. Ndio.
Hausemi kwamba hivyo ndivyo ulivyo. Ni mfano wa mwandamo mmoja wa siku 29. Sasa kwa sababu ni mfano, tunaleta mfano mwingine wa mwandamo wa wastani wa siku 25.
Ndio. Ndio.
Sasa hapa pia tufanye tena kama tulivyofanya ule mwanzoni. Tunaeleza mfano wa mwandamo wa mwanamke anayepata hedhi siku ya 25, baada ya siku 25. Basi labda andika mchoro B. Ule kwanza ulikuwa mchoro A, huu andika mchoro B. Na katika mchoro B fanya kama nilivyokuelekeza pale mwanzoni. Chora mstari wa wima kushoto na mwingine kulia kwake, mstari wa wima pale katikati andika namba 1 2 3 4 mpaka 25. Weka mpaka 26, haina shida. Weka mpaka 26. Kwa hiyo mstari wa wima kushoto, ndani yake andika 1 2 3 4 5 kwa kwenda chini, yaani mwisho wa karatasi kule mpaka siku 26. Halafu juu kabisa pale ulipoanza moja, ulipoanza mstari wako, chora mstari wa kulala kuelekea kulia kwa karatasi yako kama ule wa kwanza. Halafu ukishachora ule sasa mstari ule wa kulala kuelekea kulia kwako, ni mkaribishe tena Grace aweze kukuambia unaandika nini kwenye 1 2 3 na kuendelea, ili uweze kuona tofauti ya yule wa kwanza, yule wa siku 29 na yule wa siku 26. 26. Isipokuwa leo 25.
25, huyu 25.
Isipokuwa leo hatusemi kama Mehaili alivyosema kwamba leo tunatoa tu nadharia. Tutarudi katika kipindi kile siku nyingine tutoe tafsiri yake. Unaposema ute mzito maana yake nini? Tendo la ndoa litumike lini kwa ajili ya kuahirisha kupata mtoto au kupata mtoto? Tutafanya vile baadaye. Kwa hiyo Grace, karibu.
Asante sana. Na pale kwenye namba 1 naomba mwandike damu, kwa sababu wameshakuwa walimu sasa, mwandike tu D, maana yake ni damu.
Naam, sawa sawa, kurahisisha sio?
Ndio. Namba 2 andika damu. Namba 3 damu. Namba 4 ukavu. Kabla sijafika kwenye ukavu, naomba uchore mstari kwenye damu ile ya mwisho, uchore mstari kwenda kulia.
Baada ya tatu.
Baada ya tatu.
Naona tutaanza kueleza hizi leo, tuendelee kwanza, tuone nadharia ile ya kwanza ile ile.
Okay.
Okay, sawa. Namba 4 andika ukavu. Namba 5 ukavu. Namba 6 ukavu. Namba 7 ukavu. Namba 8 ute mzito. Namba 9 ute mzito. Namba 10 ute wa kuteleza. Namba 11 damu kidogo na kuteleza. Namba 12 damu kidogo na kujisikia kuteleza. Namba 13 ute mzito, pembeni yake andika 1. Namba 14 andika ukavu, pembeni yake andika 2. Namba 15 ukavu, pembeni andika 3. Namba 16 ukavu. Namba 17 ukavu. Namba 18 ukavu. Namba 19 ukavu. Namba 20 ukavu. Namba 21 ukavu. Namba 22 ukavu. Namba 23 ukavu. Namba 24 ukavu. Namba 25 ute mzito. Na namba 26 andika damu.
Naam. Huu ni mfano wa pili unaoonyesha mwanamke mwenye mwandamo wa wastani lakini wa siku 25.
25.
Sasa tena nimlete tena mahiri aweze kuleta tafsiri, kutoa tena tafsiri maana nini ya visanduku vile.
Ndio. Yeah.
Sawa. Sasa tukilinganisha, tukifananisha mwandamo huu na mwandamo ule wa kwanza tulikuwa tumeona, unaweza ukaangalia hapa siku ya mwisho ya mama huyu kuendelea kuona utelezi. Tena utelezi huo sio utelezi peke yake, umechanganyikana na damu, anaona damu kidogo, ni siku ile ya 12, na ule wa kwanza ulikuwa ni siku ya 14. Kwa hiyo ndio maana nasema hivi, ni lazima kila mama aangalie mwandamo wake mwenyewe. Ingelikuwa sasa kila mama anaanza kufuata ule wa kwanza, basi angelihesabu siku ya 14 hapa kwamba ndio ya kilele.
Utelezi.
Kumbe sio, kilele kimekwisha pita siku nyingi, imepita toka siku ya 12. Kwa hiyo ni vizuri sasa huyu mama, kila mama aweze kuangalia na angalia tofauti yake. Sasa hapa kuna damu kidogo, wakati ule umeanza ute mzito siku mbili kama kawaida, hizo ni siku za uzazi zinaendelea. Ukaanza ule ute wa utelezi, na baadaye ute huo ukachanganyikana na damu, na siku ya mwisho kusikia utelezi pamoja na kuchanganyikana na damu ilikuwa ni siku ile ya 14. Kwa siku za mapema bado tunazichukulia kwamba huyu kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 11 ndiyo siku za mapema, na siku ya 12 ndiyo kilele, na siku tatu baadaye ni siku ya 14, 15 na 13, 14 na 15. Kwa hiyo kuanzia siku 16 mpaka 25 hizo ndio siku za baadaye. Kwa hiyo basi katika kielelezo hiki tunaweza tukagawa sasa viboksi vya kuonyesha uzazi na pasipo na uzazi, lakini bado hatujawaambia nini tunafanya katika sehemu hizo zina uzazi au hazina uzazi, kwa sababu kurupuka tu hivi unaweza ukajikuta unakwama.
Unakwama.
Kwa hiyo siku hizi ile za kwanza za siku ya kwanza mpaka ya tatu hizo tunaweza tumeona kuna damu.
Sawa sawa.
Wakati mwingine ute wa uzazi unaweza kujificha kwenye damu ya hedhi. Na siku hizi ya 4 mpaka ya 7 hizo kuna ukavu tu, uwezekano wa uzazi kuwepo haupo, na pia hapo mbegu zinakufa kabla nusu saa zote baada ya ile ibada ya ndoa, zote zinakuwa zimekufa. Sasa kuna kanuni yake ya nini ambayo tutakuja kuieleza katika siku wiki ijayo, tutaeleza vizuri.
Naam.
Kwa hiyo sasa hapa hivi siku za uzazi zimekuwa nyingi kuanzia siku ile ya 8 mpaka sasa mwisho wa siku za mapema ambayo ni siku 11, siku ya 11, lakini kilele kimeanza na siku tatu zake tayari mnakwenda mpaka siku ya 15. Kwa siku hizi zote ni za uzazi, na siku hizi kuanzia siku ya 16 kuendelea mpaka mwisho wa mwandamo hakuna uzazi. Naona tofauti na zile pia pale kulianza siku ya uzazi zilianza hapa, zimeanza siku za uzazi siku ya 8, lakini hapa siku za uzazi zimeanza siku ile ya 12 ndipo zimeanza na zimeishia siku ya 18. Kwa hiyo unaona umuhimu sasa ule ambapo tunasema njia ya kalenda inaweza kukupoteza, eh? Sasa huyu angelikuwa ameanza kuchukulia siku ya 12 kwamba ndio siku za uzazi kuendelea huko, basi mwandamo wake ukawa umebadilika, umekuwa wa siku 25.
Wanahesabu siku.
Bado ni mwandamo wa wastani, haujawazidi, ni wa mwandamo wa wastani. Na sasa akajikuta tayari kama alikuwa anataka apumzike kuzaa, akajikuta siku ya 8 anashiriki na anapata mtoto, akaanza kujiuliza sasa hii imetokeaje na imetokeaje? Kwa hiyo hiyo bado ni aina ya miandamo ya wastani ambayo tunaweza kuelezea. Labda tena tumalizie ule mwandamo wa wastani mwingine wa siku 31.
Naam. 31. Basi Grace, karibu wachore kama kawaida kama tulivyoelekeza. Sasa tunaleta mwandamo, tunaleta tena mfano wa mwandamo wa siku 31.
Huu ni mfano
Tumeona wa siku 25, tumeona 29, sasa wa siku 31. Hebu basi uelekeze wapendwa wanaotusikiliza waweze tena kuandika. Lakini ni tulisema pale mwanzoni, njia hii ya ute ina kanuni mbili za msingi: kujisikia na kuona.
Na kuona
Sasa kile unachoandika ni kile au unachokisikia au unachokiona na kuona na kusikia pamoja, mchanganyiko.
au umeona.
Kwa hiyo ndio muhimu wa kuandika D au K au nini, ni hiyo. Sasa tunapoleta leo yaani hii michoro, tunataka sasa uangalie michoro ambayo umechora, je, inakwenda na hii? Baadaye tutakuja kutafsiri kama alivyosema hili hapo katika vipindi vijavyo. Karibu Grace.
Asante sana. Naomba mchore tena mchoro mwingine kama ile mfano ule kule nyuma. Naandika kushoto kwako namba 1 mpaka 31
32.
mpaka 32, na upande wa kulia kwako unachora tena. Tunaanza kuandika sasa. Namba 1 tunaandika damu, namba 2 tunaandika damu, namba 3 damu, namba 4 ukavu, namba 5 ukavu, namba 6 ukavu, namba 7 ute mzito, namba 8 ute mzito, namba 9 ukavu, andika 1, namba 10 ukavu, andika 2, namba 11 ukavu, andika 3, namba 12 andika ukavu, namba 13 ukavu, namba 18, namba 14 ute mzito, namba 15 ukavu, namba 16 ukavu, namba 17 ute unaovutika na kuteleza, namba 18 kujisikia kuteleza dash, andika kilele, namba 19 ute mzito, namba 20 ute mzito, namba 21 andika ukavu, namba 22 ukavu, namba 23 ukavu, namba 24 ukavu, namba 25 ukavu, namba 25 ute mzito, namba 26 ute mzito, namba 27 ukavu, namba 28 ukavu, namba 29 ukavu, namba 30 ukavu, namba 31 ukavu, namba 32 andika damu.
Asante sana, sababu muda wetu unakwenda sana, labda sema hili, hebu toa tafsiri tena kwa kifupi sana.
Kwa fupi sasa.
Kwa kifupi sana ili tuwakaribishe kama na maswali.
Sasa tofauti ya hii sasa unaweza ukaangalia kuna ute mzito ulianza siku ya 7 mpaka siku ya 8 na ukawa umeishia hapo. Hapa kuna ishara kwamba tayari kulikuwa kunaanza kufanyika, kijai kilikuwa kinaanza kuiva. Kwa uzazi unaweza ukawepo katika eneo hilo. Lakini hapa uzazi kamili umekuja kujitokeza siku ile kuanzia siku ya 17 na siku ile ya 18. Kwa hiyo siku ya 17 ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ya siku za mapema.
Ngoja kwanza.
Naam.
Siku 17 ulisema uandike nini?
Ute unaovutika na kuteleza,
Na kuteleza.
Na 18?
kujisikia kuteleza, pembeni yake andika kilele.
Naam.
Kwa hiyo sasa pale kabla ya kilele siku ya kwanza mpaka 17 ndio siku za mapema. Na hivyo tayari hapa hivi kilele ni siku ile ya 18, na ukiongeza sasa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, siku hizo zote zina uzazi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia sasa tofauti ile ya kwanza kilele kilikuwa siku ya 14, lakini kilikuwa siku ya 15, lakini hii kilele kimekuwa siku ya 18. Tulioanza kuona tuliotangulia baada ya huu, kabla ya huu ulikuwa kilele kilikuwa ni siku ya 12. Kwa hiyo unaweza kuangalia wamama wanavyotofautiana, na ndio maana tunatoa umuhimu wa kila mama kujiangalia yeye mwenyewe na kuandika mabadiliko yake mwenyewe na kutambua siku za uzazi zake mwenyewe.
Naam. Kumbukeni wapendwa kwamba mwandamo ni muda kutoka siku ya kwanza ya hedhi mpaka siku ya kwanza ya hedhi nyingine.
Ndio siku ya kwanza.
Katikati hapo kuna badiliko, ndio kuna damu, kuna ukavu, kuna ute wa kuteleza na mambo kama yale. Hasa haya mabadiliko ndio tunasema mama anatakiwa ayaone au aisikie na awe anaandika. Ukishaandika ndipo sasa unapata madudu machati kama hizo ambazo tumekuambia. Na sasa wiki ijayo tutakutafsiri maana yake nini chati hizi. Tunaposema siku ya kilele maana yake nini, ufanye nini kwa mtu ambaye anataka kupata mtoto au asitaka kupata mtoto. Ndio itakuwa ni juma lijalo. Leo tumeongea tu mwandamo wa wastani.
Na tumeleta kwenu mifano
Mabadiliko ya mwandamo wa wastani
mitatu ya mwandamo wa wastani. Kama vile tumesema wanawake watatu ambao wote wana mwandamo wa wastani, lakini siku zao ni tofauti tofauti.
tofauti.
Naam. Basi baada ya hapo, wapendwa, niwakaribisheni sasa, kama mna maswali au kama mna nyongeza au kama unatoa ushauri, basi karibu sana.
Nikushukuru sana Mr. Emil Hagamu sambamba na jopo lako kwa kutuelezea kwa kina vizuri. Basi msikilizaji wangu, nategemea kwamba ameweza kufuatana nasi toka tulivyoanza kwenye kipindi hiki kwa namna ya pekee. Kwa muda huu basi niweze kumkaribisha aweze kutoa maoni yako kama Mr. Emil alivyosema, ama maswali sambamba na maoni yako. Namba yetu ni 0222771734 ni namba ambayo utaweza kupiga kwa sasa hivi niweze kusikiliza maoni yako sambamba. Kuna namba nyingine ni 0784 31 35 87. Karibu msikilizaji wangu uweze kutoa maoni yako. Halo,
Halo,
habari yako?
salama dada, habari ya kazi?
Ni njema kabisa. Karibu kwenye kipindi cha Pro Life.
Asante sana. Mimi nina swali.
Ndiyo,
Sasa kama mtu mmoja anaonekana amefunga kitanzi alafu anapata mimba, hapo inakuwaje?
asante Mr. Emil atakujibu baadaye. Ni nani kutokea wapi?
Huyu ni Kasim Shabani au Babu, natoka na Mambo Chunya.
Shukrani sana babu.
Asante.
Halo, pole sana. Halo, halo, halo.
Habari za studio.
Njema, habari ya kwako?
Habari ya kwanza, namshukuru Mungu.
Naongea na nani?
Hii ni sauti ya mzee wa busara, na wengi wanapenda kuniita Mabula wa Mabula.
Ndiyo.
Nafanya vyema tokea na mabondo ya roho ya Tabora.
Karibu Mabula, ulize swali lako.
Zamani kidogo, lakini mimi nimefika tu kipindi ndio kiko mwishoni, ila tu mimi wana Pro Life kwa kweli nawashukuru sana kwa mchango wao. Labda tu mimi nilikuwa na mchango kidogo kwamba wanaonaje wakitembelea hata mikoani ili wajaribu kuwaelimisha wananchi ambao wako mbali na wao, tofauti na kusikia matangazo kama kwenye redio, wajaribu kutembelea mikoani, kwa mfano Tabora na sehemu zingine zingine hivi, ili wajaribu kuwaelimisha.
Mabula, na kama unafuatilia vizuri kipindi hiki kwa muda mrefu kinazunguka mkoa hadi mkoa, basi kama uko kwenye mkoa husika utawasiliana na Mr. Emil Hagamu, atafika kutoa semina kuhusiana na kipindi cha Pro Life. Hello? Hello?
Halo,
Habari ya kwako?
nzuri, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Naongea na nani?
Unaongea na Yolanda kutoka Zanzibar.
Karibu Yolanda kwenye kipindi hiki cha Pro Life.
Samahani, nilikuwa nauliza kwamba mzunguko wangu nakwenda katika mwandamo siku kuanzia 11 mpaka 15. Nilikuwa naomba nifahamisha ili makusudi niweze kupata ujauzito, maanake nahangaika kwa muda wa miaka 3, niko kwenye 11 mpaka 15, sijajua niko kwenye siku 28 au kwenye mwandao 30. Hapo naomba nifafanulie kidogo, maanake napata shida kweli kweli.
Mr. Emil?
Naam.
Tumeelewa.
Ndio.
Basi utapata jibu vizuri Yolanda baadaye.
Haya, asante, ni hilo tu.
Shukrani sana. Hello? Hello? Hello?
Halo,
Habari ya kwako?
nzuri.
Naongea na nani?
Unaongea na Mateo Cosmas.
Na nani? Punguza sauti ya redio yako tafadhali.
Unaongea na Mateo Cosmas.
Mateo Cosmas, karibu kwenye kipindi cha Pro Life.
Asante, asante. Mimi nilikuwa naomba maelekezo kidogo, kwa sababu naona katika miandamo yote hii mitatu kuna mtu anakuwa na siku za kuwepo katika damu siku 6, wengine wanakuwa na siku 8, wengine wanakuwa labda na siku 3. Lakini hapo hapo inakuwa vigumu sana kuweza kukariri kwamba siku za uzazi na siku ambazo za zisizokuwa na uzazi, siku za ute na zisizokuwa na ute, pia na ukavu pia inakuwa tofauti. Sasa nilihitaji tu kwamba labda pengine kuhusu kwenye mwandamo wa siku hizi 32, hasa kilele na siku za mapema ndio vinachanganya hapo. Nilihitaji labda nipatiwe ufumbuzi juu ya hapo.
Haya, asante Mateo.
Ndiyo.
Asante, baadaye utakuja kupata ufafanuzi zaidi.
Haya, asante.
Haya, asante. Hello? Hello? Basi kwa muda huu nirudishe kwako Mr. Emili ili uweze kufafanua kwa maswali haya ambayo umeweza kuulizwa.
Naam. Asante, tutasalia na wenzangu hapa. Swali kwanza lilikuwa nini lile?
Anasema kitanzi, amefunga kitanzi lakini amepata mimba, inakuwaje?
Amefunga kizazi.
Kitanzi.
Kitanzi.
Kitanzi,
Kitanzi, okay.
inakuwaje?
Kwa kifupi sana, kitanzi kikikaa ndani ya tumbo la uzazi, kama lilivyo jina lake kitanzi, kinanyonga kila mtoto anayepita katika tumbo lile. Lakini yawezekana Mungu aliye mwema, Mungu tu wa huruma, akaona bora ausalimishe uhai wa mtoto kuliko kumruhusu yule mchinjaji amchinje. Kwa inawezekana mtu ameweka kitanzi na bado mtoto akazaliwa. Hiyo inatokea, na huyu mama si nani amshukuru Mungu kwamba basi mtoto wake ameepushwa, hakunyongwa, ameepushwa na mauti.
Hakunyongwa.
Kwa hiyo amshukuru Mungu kwa hilo. Swali lingine?
Swali nyingine lile la Tabora kutembelea mikoani.
Ndugu yangu Mabula wa Mabula na kushukuru sana kwa swali hilo. Basi nikueleza kwamba majuma mawili yaliyopita tulialikwa Singida, tumekaa kule siku kadhaa, na juma lijalo tumealikwa Mwanza, tutakaa kama siku 18 hivi kule Mwanza kuanzia juma lijalo. Tarehe 5 tutakuwa Mwanza na mimi nitarejea Dar es Salaam tarehe 19. Kwa hiyo ni kwamba tutakuwa muda mrefu. Kinachofanyika ni mwenyeji wa pale anatualika, akitualika tunaelekezana namna gani tufanye shughuli kama ile. Kwa ndugu yangu Mabula, kama Mabula, kama unapenda tuje huko tuko Tabora, basi timu ya ProLife iko tayari kuja Tabora, ili mradi tu wewe utupatie mwaliko.
Tabora.
Asante.
Swali lingine Mr.
Swali lingine anasema ni mzunguko wake ni wa siku 11 hadi 15, anatafuta ujauzito bado hajapata.
Yeah.
Maili atajibu swali.
Mimi nafikiri yeye huyu inawezekana kuna kitu amechanganya, kwa sababu hakuna maana kuna amesema hajui kama ni wa siku 28 au ngapi, na huku anasema wa siku 11 15.
Amechanganya sana ndio.
Sasa sijui anahesabu siku hizi vipi, labda ni achukue namba,
Isije ikawa siku za damu labda ya mwezi.
labda kama siku za damu ni nyingi kiasi hiki, nayo ana tatizo Na kama hizi anawezekana hesabu zile ambazo hazina damu tu, nayo inaweza ikawa yupo kati ya mwandamo mfupi au wastani.
Basi hebu
Sasa ni achukue tu namba alafu
basi ngoja tumwambie hivi, tumwambie ngoja kabla ya namba, tumwambie dada Yolanda hivi, kama nilivyo mjibu Mabula, kama unataka mafunzo ya kina utualike tuje Zanzibar tukae na andaa kikundi cha watu, tutakuja hapo tukae Zanzibar tukueleze ana kwa ana. Lau kama unaona hiyo shida, basi ndugu yangu Mahiri atatoa namba yake ya simu, basi utampigia wewe mwenyewe.
ili atoe ufafanuzi zaidi katika hizo siku yeye mwenyewe.
Atoe ndio. Basi mpe namba yako ya simu.
Basi namba yangu ni 0787 65 84 91, na kwa Tigo ni 0713 44 44 59, na wale wa Voda ni 0767 44 44 tena 31. Kwa hiyo wanaweza kuuliza zaidi, na hapo tunaweza tukaelezana tukaongea vizuri tukaona na hesabuje.
Naam.
Swali la mwisho lilikuwa ni lile labda na Mateo anavyosema sasa, wengine unakuta siku zinachanganya changanya ya kilele, mwandamo huu, siku za mapema ni ya Ndio,
La Mateo.
Kwanza ngoja kwanza mimi ni msifu Mateo, anafuatilia kweli kweli.
naam. Ndio. Ni kweli.
Yaani namsifu kweli kweli, na nina hakika atakuwa msaada mkubwa sana kwa mke wake. Basi sasa
Ndio. Sasa yeye Bwana Mateo katika kufuatilia, ndio hapo hiyo inayochanganya ni ukianza kufuatilia kila mwanamke itakuchanganya. Lakini akifuatilia mwandamo wa mke wake tu, aangalie mabadiliko yake. Unajua hata shida nini? Wamama wanaenda kuulizana, hivi sasa wewe siku ya ngapi ya uzazi? Hivi wewe ukoje? Sasa hiyo ni shida, eh? Kila mmoja ni wa pekee, ana siku zake na maumbile yake, na Mungu ameumba ya pekee.
Naam.
Sisi hapa tulichofanya ni kugawa makundi. Kundi hili kati ya siku 25 mpaka 32 kuna mpaka 34, hili ni la wastani. Lakini katika hiyo wastani tumeeleza tayari hapa aina tatu, ziko aina nyingi, aina tatu tofauti jinsi wamama wanavyo. Tulitaka kuleta picha kamili kwamba wamama pamoja wako kundi moja, lakini wanatofautiana katika mabadiliko. Sasa mabadiliko hayo ni bado yatakuwa na sifa ile ile ya kuwa siku za mapema, siku kilele na siku tatu, na siku za baadaye. Sasa wengine siku za mapema nyingi, wengine siku za baadaye kidogo, wengine siku za baadaye siku za mapema nyingi, wengine siku za mapema kidogo, wengine siku za mapema ziko wastani. Kwa hiyo sasa mabadiliko hayo ndio sasa yanamfanya lini mama apate mimba, lini mama asipate mimba. Unaona?
Naam.
Kwa hiyo ndio hivyo sasa tunawapa sasa, bado najaribu kuleta lile wazo kwamba kila mama ajiangalie mwenyewe na kuandika mwenyewe kila anachoona na anachosikia, ili katika mabadiliko hayo tunapoyaeleza basi atambue kulingana kundi lake na nini afanye katika wakati fulani, wakati gani.
Kundi lake. Na tuliwasihi wakati tunaanza masomo haya kwamba tafadhalini wapendwa, muwe na vifaa, tukasema daftari, makaratasi, rula, penseli, kalamu, ballpoint. Tuliagiza hayo kwa makusudi, na unaona sasa ndio inafanya kazi. Kwa hiyo mimi na Mateo na mpendo ni msifu tena na kumshukuru tena kwamba amekuwa mfuatiliaji mzuri. Lakini kama ile nilivyosema, kila mwanamke ameumbwa wa pekee na kila mwanamke ana mwandamo wake. Inawezekana kwamba labda wanawake 10 wana mwandamo mmoja, inawezekana siku zile zile, lakini kwa kweli na katika mwanamke mmoja pia bado mwandamo unaweza kubadilika kulingana na mazingira mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani ndugu yangu Mateo umetuelewa.
Grace ana cha kuongeza.
Naam, Grace.
Kuna swali lingine hapa, ni Jerome anasema akitaka mtoto wa kiume anafanyaje?
Asipige offside, atusubiri, tutamueleza.
Asubiri, tutafika huko, tutafika.
Anakwenda offside mno.
Mimi nilikuwa nataka niongezee hapo kwa Mateo tu kwamba yani wanawake wenyewe wasihesabu kwamba mwezi uliopita niliona damu siku 5 na mwezi ujao nitaona damu labda siku 5 hizo hizo.
Aha.
Unaweza kukatokea mabadiliko ukaona damu mwezi huu labda siku 5 na mwezi ujao ukaona siku 7. Kwa hiyo wajichunguze kila siku.
Naam.
Kwa hiyo haijalishi kwamba ni siku ngapi, usihesabu 1 2 3.
Naam.
Nilikuwa nataka kuongezea tu hapo.
Na zile namba ambazo tumesema kule mwishoni kwa kweli za mfano tu. Msianze kuhesabu namba moja kama ninavyosema Grace, zani muhimu sana. Usihesabu siku, angalia mabadiliko ambayo yanatokea katika mwili wako. Zile namba za usaidia kwamba tu kwamba mabadiliko haya kwa siku 3 au siku 5 nimepata damu ya mwezi. Ndio maana zile namba kwamba la kumbe ni siku 5 za damu ya mwezi. Baadaye unaweza kwamba siku 5 siku 6 za damu ya mwezi, nazo pia ina uwezekano.
Na kuna huyu anauliza, sijui kama itakuwa iko ndani ya hii topic, anasema kwamba anasumbuliwa sana na tumbo anapokuwa kwenye siku zake, tatizo ni nini?
Ampigie Mahiri simu kwa namba zile ambazo ametoa, atamjibu.
Haya, asante sana Mr. Emilio, ndio tunahitimisha kipindi.
Bado muda.
Bado muda.
Bado muda.
Tumebakiwa na dakika 7 tu.
Dakika 7 nyingi sana. Ngoja tumwage tena sera kidogo.
Kama mnaniruhusu nipokee simu naweza kuruhusu.
Sawa, endelee.
Hamna shida.
Ndio.
Haya. Halo? Pole sana. Huyu anasema nirudie namba ya simu. Halo?
Halo,
Habari yako?
salama mama, habari tena?
Ni njema kabisa, karibu kwenye kipindi cha Pro Life.
Ndio, mimi naitwa Kasim Shabani au Babu, niko na mambo ya Chunya hapa tena.
Ndiyo Kasim, karibu.
Mke wangu ana watoto kama watano hivi wa kiume wote. Sasa anapenda sana watoto wa kike na anapenda yani kila mbinu inafanyika inashindikana. Nifanyeje ili apate mtoto wa kike naye?
Mr. Emilio alikuwa ameshasema kwamba Kwa kuwa ni mwendelezo, basi itakuja.
Tutamjibu.
Endelee kusikiliza, wakati wake utafika, tutasoma sema yote hayo.
Lakini pia ndugu Kasim au mkweli, ana mke wake ana watoto wangapi? Yaani yeye na mke wake ana watoto wangapi? Watano au zaidi? Wanasema kama watano. Hatujui kama ni watano au zaidi. Basi ndugu Kasim tutakujibu. Kadri muda unavyoendelea vipindi hivi, wewe tega tu sikio, tutakujibu siku nyingine.
Halo. Halo.
Halo, halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya kwako?
Habari ni nzuri, tuko pamoja.
Karibu kwenye kipindi.
Asante sana dadangu. Mimi nipo juu ya hili swala kwa sababu hamasa kubwa, kila siku ninasemaga, hamasa kubwa ndani ya familia au ndani ya nyumba kati ya mwanaume na mwanamke. Nina uhakika katikati ya hapa inatakiwa mwanamke asiwe mkili juu ya mwanaume, na wewe na mimi mwanaume nisiwe mwoga juu ya mke wangu, kwani niwe muwazi juu ya mke wangu, namna kuulizana labda mke wangu katika labda muda wako au hedhi zako ni vipi, ili wakae sambamba, kwa sababu wakisha kuepana kukaa sambamba hapa katikati hakuna tutakachokijenga, kwa sababu kuna wengine wanakuwa wengi wa kupuuzia vitu ambavyo ni vya maana.
Naam.
Na ninajua katika hili swala tunajua iliko katika kipengele cha mwanamke, lakini wanajua mwanamke yuko kwa mwanaume. Sasa mimi na hasa kwamba wanaume wenzangu, hebu vipindi hivi tukae makini kushikamana na wake zetu, kwa sababu elimu hii si ya mwanamke peke yake, ina maana ni elimu ya pande zote mbili. Najua tukishashika sisi wawili wote, mimi na mke wangu, najua ndio tutakavyoiva vizuri, kwa sababu kuna uoga fulani wa kufanyika, mtu anamwogopa mwenzake, inaonekana kama ni swala moja ambalo labda si la kitoto, kumbe si la kitoto. Tunapelekwa mahala pazuri kuelimika kutoka katika mahala kubaya, kwa sababu tumeelekea kukaa katika giza moja nene sana. Na ninasema giza nene kwa sababu tusijiamini kupitia hizi dawa, hazistahili na hazifai. Kwa hiyo tukombolewe kwa njia ambayo inaonekana ya uwazi kuliko tulivyokuwa tunafichwa na tunadanganywa, hatupewi semina, lakini katika uwazi huu tunapewa semina, na semina ndiyo hii. Kwa hiyo nawahasa tu wanandoa wakae kwa mshikamano kufuatilia hichi kipindi, si cha utani, ni kipindi kizito sana, na dunia ya leo tuko katika hali nzito sana, na kama ni ibilisi ameenda kukamata sehemu nyeti za maeneo ya ndoa, na ndio maana tunaenda kupotea kabisa, na jamii tutaipoteza, na familia, watoto tutawapoteza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nani kutokea wapi?
Bwana, ni sauti ya Ruben M. Shamdia au Baba Kwabi ndani ya kijiji cha Msingi, wilaya ya Mkalama, Singida. Dada,
Asante, shukrani sana Ruben.
asante, utume mwema, kazi njema.
Amina. Halo. Halo, habari ya kwako? Ongeza sauti yako tafadhali. Pole sana kwa kuwa tumebakiwa na dakika 3, basi nirudishe kwa Mr. Mary.
Asante sana. Labda wenzangu mna cha kuongeza kabla hatujamaliza kipindi? Halima.
Asante ndugu mwenyekiti. Mimi nilikuwa nasema kwamba tupo kwenye mwendelezo wa mafunzo ya uzazi wa mpango kwa njia ya asili. Kwa hiyo msiondoke kwenye redio zenu kwenye kipindi hichi cha Pro Life, muendelee kuwepo kwa sababu kuna mambo mazuri mengi mengi tunawaletea na mtaendelea kuyafahamu, na haya ambao mna wale ambao wanasema watoto wa kiume, watoto wa kike, mtayapata. Kuna vitu vizuri ambavyo vinaendelea kuja kwa mbele, kwa naomba msiondoke kwenye kipindi kama hiki cha Pro Life.
Asante sana Grace.
Na mimi nasisitiza tu kwa wanawake wenzangu kwamba wanapoandika kile nilichokuwa naelekeza wasihesabu, waandike tu kile walichokiona.
Naam.
Ndio.
Naam ndugu.
Mimi namuunga mkono Bwana Ruben kwamba masuala ya ndoa, wakati watu wakiwa mahawala au wakiwa bado wachumba au wapenzi, wanaongea mambo mengi sana, na hasa juu ya na hili wanaliongelea sana. Inapofika sasa wakati wa ndoa umefika sasa, wanaanza kuogopana. Sasa sijui huyu ibilisi wa kuogopana anatoka wapi, na wanaweza kuongea mipango mingine yote na kupeana taarifa katika mambo mbalimbali ndani ya familia ya kimaendeleo, ya uchumi, ya miradi na kadhalika. Lakini swala hili muhimu linalowaunganisha katika kuwa mwili mmoja na linalowaunganisha katika kuumba naunganisha na Mungu katika kuumba watu wengine walio sura na mfano wao, ambao ni sura na mfano wa Mungu, hawaliongelei kabisa. Wanaanza kuogopana kabisa jinsi hata ya kushiriki ibada yenyewe na lini washiriki na wakati gani. Kwa hiyo ni vizuri sasa kwanza hata niwaombe wanaume na mimi niwasihi wanaume wenzangu kwamba hata ile chati tuliyosema ya kuandika mama anajisikia nini, anaona nini, basi ingelikuwa daftari hilo kashika mwanaume. Ikifika jioni anamuuliza, sasa hivi mwenzangu vipi leo umejisikiaje?
Sema leo mambo.
Hivi na umeona nini? Nimeona hivi. Kwa hiyo hata yule mwanaume anapo pale baada ya kula ile jioni anatambua kwamba anapoelekea kwenye madhabahu yao ya ibada ya ndoa, siku hiyo ni kupiga usingizi tu, au siku hiyo angalau kuna ibada, ndivyo? Lakini sasa mambo ya kushituana hapa ndio inaleta shida sasa na kutokuwa wa kweli. Kwa hiyo ni vizuri sasa, na hii mara nyingi wanawake walifanya jambo hili la kujisikia kuona au na hivi ni vitu vya siri sana, na wakati mwingine hata wanapoona ule ute walipa jina baya, wakasema uchafu. Sasa naomba wasitoe jina baya hilo na waone ni vitu vya kawaida na ni maumbile yaliyokuwa na thamani kubwa na ubora mkubwa katika kuleta uhai mpya, na wawashirikishe waume zao, na wanaume wao tayari kutambua nusu ya mwili wao ukoje, sio kukaa tu kimya.
Asante sana, asante sana. Najua swala hili alilolisema Ruben ni zuri sana kwamba utakatifu wa ibada ile itokane na utakatifu wa moyo.
Ndio.
Ndipo pale Adamu na Hawa walipojiona kwamba hawana shida vile Mwenyezi Mungu. Pale tu unapoingia ibada ile katika hali ya dhambi ndipo unasikia aibu. Sasa shida ya aibu inatokana na adhabu ya dhambi.
Ndio.
Basi wapendwa, juma lijalo tunaleta kwenu mada kuhusu mwandamo mfupi. Basi mjiandae kwa ajili ya hilo kwa juma lijalo. Asante.
Kuna yule aliyesema nirudie namba haraka haraka, 0787 64 80 na 65 84 91, 0713 44 44 tena 59 na 0767 44 44 31.
Naam. Asante sana, mpaka juma lijalo.
Nikushukuru sana Mr. Emili sambamba na jopo zima likiongozwa na Mr. Emil Hagamu ambaye ni mkurugenzi wa Pro Life Tanzania, Sylvester Mahiri, Grace Shayo Morrison na Alima Waziri. Shukrani za pekee ziwafikie Babu Mabula Mabula, Yolanda kutoka Zanzibar, Mateo kutoka Mateo Cosmas, Telesia sambamba na Jerome, vile vile kuna Maturida Kasimu, mwisho Rubeni na wengine wote ambao wameweza kusikiliza kipindi tu kutoka tulivyoanza saa 9 kamili na mpaka muda huu tunaelekea kuhitimisha. Kumbuka ni mwendelezo wa mafunzo ya uzazi wa mpango kwa njia ya kwa redio. Basi kwa niaba ya Agnes Sheyohiza, naitwa Judith Francis, ni kutakia usikivu mwingine wa vipindi vingine vinavyoendelea. Tukutane wiki ijayo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.